Mtazamaji, sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kumchukia Edwin Sifuna, kuseme tu ukweli. Kwa sababu kitu ambacho napenda nayo Edwin Sifuna ni kitu kimoja, kwamba yeye husimamia ukweli. Haijalishi ni wapi yako, haijalishi anazungumza na nani. Yaani yeye kile ambacho amekiamini ndicho atakisema. Na nahisia kwamba Kenya, ili Kenya isonge mbele, tunahitaji Sifuna wengi. Tungekuwa na Sifuna wengi haswa kwenye serikali, basi hii serikali ingefika pale. Ingawaje watu wengine husema kwamba Sifuna hudanganya, lakini ingekuwa Sifuna ni mtu yule mtu ambaye anajidanganya, aseme ni simba ambaye amevalia ngozi ya kondoo, basi tungekuwa tushajua. Sifuna leo amekuwa kwenye matanga ambayo ilihudhuriwa na watu tofauti tofauti, kina SK Macharia, kina Raila Odinga, na kuna jambo ambalo anamwambia Raila Odinga ambacho mtazamaji ningependa nawe pia usikize, ndo nirudi tuendelee na mazungumzo.
Najua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo. Kwa sababu huo mkataba hauzungumzii haya maneno. Na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi ingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana.
Mtazamaji, si mara ya kwanza kumsikiza Edwin Sifuna akikashifu sana uongozi wake William Samoei Ruto. Mara nyingi sana hata kwenye Citizen TV akiwa pale interview, kuna wakati ambapo alisema kwamba iwapo Raila Odinga watashikana na William Samoei Ruto basi watashindwa asubuhi na mapema.
You have what we call delusions of grandeur. Nobody wakes up thinking about Ekuru or Third Way Alliance. We let you run alone in a repeat election. You came up with 18,000 votes. That's a third of the votes that I got in Kileleshwa Ward in Nairobi. That's what I'm telling you.
That's how ignorant you are.
So I am telling you,
Look at the results.
you Ekuru, you overestimate.
Huh? Why are you bitter?
No, I am responding to the things that you have said.
Don't be bitter.
I'm not bitter. This is how I am, Trevor, and you know me.
Yeah?
I am responding to the things that you have said. You are insignificant in the political calculations of the country. Ekuru, we could let you run alone in 2027 and you will still lose that election because people will simply not show up to vote for you.
Actually, I'll be more than happy to run alongside your lordship.
Alone. Alone. That's what I'm saying.
Yeah?
Let me finish.
And he will also lose and I will also lose.
Let me finish. Let me finish. I want to say there are people who are saying, oh, yes, Ruto is going home, but who is this person that will replace him? I want to tell you, Trevor, the anger that I feel from Kenyans in 2027, we will just say anyone but Ruto. Anyone but Ruto. There will be no room for sentiment. There will be no room for saying, oh, we want this expert on this and expert on that. We want to rescue our country. We want to live in a country that is free. People are living in fear. This is not the country that we wanted. We want to fix the software of this country. Lastly, Trevor, I am a lawyer, and this Ojienda is supposed to be a professor of law. He knows what the provisions of the Political Parties Act vis-a-vis You being elected in ODM, but being the one advocating for the interests of a rival political party. In fact, these people like Ojienda and Kina Aladwa should be facing disciplinary action in the party because it is a violation of the law. This is not Sifuna saying. The Political Parties Act does not allow me as ODM, and you know very well there is no agreement with this other political party, and you stand up and you say in 2027 you're going to vote for somebody else. At the very minimum, as a member of ODM, you should be saying we should be strengthening ourselves to put ourselves in a good position to be able to take power, because that's what political parties exist to do. Why can't this Kina Ojienda and Aladwa just leave ODM and join UDA? Why can't they go there, the party of the person that they want to vote for? Let them go to UDA and let us meet as ODM on the ground. Because you cannot be a member of ODM and advocate for interests of another political party. It's against the law.
Trevor,
Yeah.
So as ODM, I'm telling you, and I've said it on this show.
Because the reverse is also true, right?
And I've said it on this show, Trevor, my position is, even if ODM supports Ruto, Ruto will still lose.
If he says you're supporting William Ruto, then all of you support.
I have said it here and I repeat it. So I want to make it very clear that as a party, we do not support either the internal affairs or the way the external affairs of this country are being run. And this is a repudiation.
For now, but because he said when the party leadership comes back, he will give direction.
That's what I'm telling you.
What if he says that you are supporting William Ruto?
That's what I'm telling you. Let me make another thing clear.
Yeah.
ODM will only enter into alliances with political parties that are like-minded, political parties that are pro-people, people who can manage a country. You are not going to force us into an alliance with incompetent people. And it has been demonstrated that the Kenya Kwanza government is the most incompetent so far from independence. So they have mismanaged our country, they have mismanaged our democracy, they have mismanaged our economy, they have now mismanaged our international affairs.
So what?
Our standing in the community of nations is now under, in tatters.
Yeah. My direct question is, so what if Raila says we are supporting William Ruto in 2027?
Yes.
Then what?
William Ruto will lose that election with Raila's support.
Okay.
Yes.
I think.
Lakini swali kuu ni je, wewe mwenyewe unahisia kwamba haya mambo ambayo yanaendelea ama hili jambo ambalo Sifuna anajaribu kulisema linaweza likazingatiwa, kwa sababu yeye mwenyewe amesimama kidete na anasema ya kwamba kuna walisign agreement na ile MOU ambayo walisign, iwapo kutafanyika makosa kwamba na serikali ama Rais William Samoei Ruto wakiuke, basi ataketi chini na atakuwa na marking scheme. Yeye mwenyewe ako na marking scheme, atakuwa na mark tu. Haya yamefanyika, haya yamefanyika, haya hayajafanyika. Lingine mtazamaji, nimemsikia Raila Odinga akimuita William Samoei Ruto kibogoyo, Simba kibogoyo, akijaribu kupeana mfano na yale mambo ambayo aliyapitia kitambo wakati wa Moi, ya kwamba wakati wa Moi ukijaribu kupanua mdomo hivi, ukijaribu kuzungumza, ulikuwa unang'olewa meno ama ulikuwa unapelekwa gerezani, unafanyiwa mambo ambayo hayastahili, mambo mabaya. Lakini sasa hivi anasema kwamba huyu jamaa ambaye yupo ni jamaa ambaye ni Simba kibogoyo. Tumsikize mtazamaji.
Sasa ndio maneno mengi zaidi SK amesema. Sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu, ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tumejenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, kati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda weka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka yeye jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi, huwezi kuweka wewe zaidi ya Masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi. Imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya.
Naweza nikasema mimi nikimalizia ni ya kwamba I think Sifuna ana point na viongozi wanapaswa kujua their boundaries. That is the only thing I know, that viongozi wanapaswa kujua their limit. Like mtu hapaswi kupita hapa, mtu anapaswa kupita hapa. Ukipita hapa basi ni nini haswa kinapaswa kufanywa ili ujue njia yako ni gani. Ushaelewa? Yani in short najaribu kusema kwamba kila mmoja anapaswa kujua kwamba hapa ni pali pangu na sifai kutoka hapa, sifai kupita hapa. Mtazamaji, ningeomba nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.
Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Na baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu tunaona baba ako hapa. Na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee. Wakaniambia endelea. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee?